Video 10 ni wazo kubwa sana na kiukweli watu wengi wamependa. Wazo lilikujaje kwa upande wako?
Limetoka kwenye kamati, kutoka kwenye timu. Unajua mimi na management na timu ambayo tunashirikiana kufanya vitu. Kwa timu ikatoa wazo hili la kusema tu premiere kwanza. Kuna watu kama nyinyi waandishi, kuna wadau mbalimbali ambao ni vyema watu wafanyage hivyo, au hata akifanya mtu anaweza kufanya tu labda sio kama cinema kama hivi. Tukasema tufanye cinema kama movies zinavyofanyiwa hivyo, katika kuongeza nakshi na kukuza tu soko letu. Hii kwa namna moja nyingine itatengeneza makelele ambayo watu wataendelea kuzingatia muziki wa Kitanzania, taratibu tutazidi kusogea.
Okay. Haikuwa ngumu sana pengine kuandaa kitu kama hicho?
Kila kitu kina ugumu kwenye kuandaa, of course. Kila kitu kina ugumu, lakini ukitaka mafanikio huwezi kukwepa ugumu, lazima ukabiliane naye.
Okay. Utaratibu wa kuachia video moja moja kwa mashabiki sasa huko YouTube utakuwaje?
Baada ya hapo tutawaambia. Yeah.
So far mapokezi unayonaje ya FOA toka imeachiwa mpaka sasa hivi tunaona stream imekuwa kubwa sana.
Kiukweli nimshukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi makubwa sana. Kwa sababu kwanza nyimbo zote mpya na kila nyimbo imefanya vizuri kwa sehemu yake. Kila nyimbo imefanya vizuri. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu sana. Kila charts ukienda, my YouTube, Boomplay, Apple Music, Spotify, ni baraka za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Niseme ukiwa na subra, ukifanya kazi kwa bidii, ukimwomba Mwenyezi Mungu anabariki, anafungua. I can say maybe it's our time now Tanzania.
Diamond Platinumz, kwanza hongera sana na inaelezwa kwamba umebadilisha sura ya EP, inabaki ni kama ni perception ya kwamba EP haifai kuwa na uwepesi unapoandaa kama msanii.
Asante sana.
Unadhani unapofanya mabadiliko alafu wasanii wakashindwa kufikia pengine viwango ambavyo umeviacha, itakuuma kiasi gani?
Unapokuwa msanii kwenye industry ambayo una nia njema, tunafanya vitu tofauti tofauti ambavyo tunajaribu kuona vinatija kiasi gani ili vizidi kuleta heshima na sifa katika nchi. So ina maana sio lazima mtu akafanya hivyo au mwingine akafanya, lakini as long as kila mtu anafanya jambo au mambo mbalimbali kwenye kukuza muziki, that's all we need. Hivyo tu. Lakini ninaona kama huwezi kujua nyimbo itaenda wapi, huwezi kujua nyimbo zitafika wapi. So lazima ukitoa kitu ukipe heshima na thamani. Yeah.
Leo tumeona Afro Nation na Billboard zimeungana kuchukua muziki wa Afrobeat kupeleka katika chati kubwa za Billboard. Kiupande wako kama Diamond, tumetoa EP hapa, uwekezaji mkubwa, promotion kubwa. Unaiona Bongo Flava katika chati hizo kubwa za Billboard kupitia hii Afro Nation kuungana nao?
Nitakwambia ukweli. Unajua hata Bongo Flava ni mkusanyiko wa miziki tofauti tofauti ambao unaimba kwa Kiswahili. As long as unaimba Kiswahili ni Bongo Flava. So Afrobeat sasa hivi imekuwa ni kama mziki fulani hivi ambao unawakilisha mziki wa mataifa tofauti tofauti. Kwa sababu nyimbo kama Nawaza watu wana count kama Afrobeat. Lakini that's Bongo Flava. Kwa as long as unatokea huku, unachofanya ni Bongo Flava hata kama kinapitia katika Afrobeat. So tunafika mbali sana. Ukiangalia muziki wetu sasa hivi umekuwa tofauti na zamani. Zamani tulikuwa tunafanya vizuri, lakini sasa hivi kasi imeongezeka. So ni wakati wetu kwa wasanii, kwa wadau kushirikiana, to push, kwa sababu milango iko wazi. Tukiongeza nguvu katika kufanya kazi kwa bidii tutafika. Yes.
Nampongeza tu, nampongeza, kazi kubwa.
Taratibu. Wewe siku hizi yani.